Shishi, wewe ni miongoni mwa wanawake ambao wamekuwa wakiwa inspire sana vijana, hususan wanawake ambao huenda wamekata tamaa na maisha, lakini wakitizama background yako, maisha yako na namna ambavyo wanapambana. Hem, tumzungumzie binti ambaye amekaa nyumbani sasa hivi alafu analia hana ajira.
Kiukweli kama dada, role model wa watu wengi, tunaita inspiration speaker. Kiukweli napenda kuona kina dada wengi wakifanya kazi za kwao wenyewe, hata pale panapobidi kuajiliwa, lakini wakiwa wanajiajiri, lakini wakiwa na mategemeo kwamba baadaye wanataka kufanya kazi zao binafsi. Siku zote naweza kusema mimi maisha yangu niliyopitia ni makubwa sana, ni mbali, ningekuwa mtu mwingine angeshakata tamaa. Lakini kwa sababu nilikuwa na nia na kusema kwamba nilipopitia mimi sitaki watoto wangu wapite. Ndio maana nikakaza moyo konde, nikapiga moyo wangu konde, nikasema nataka niweze kuonyesha ulimwengu wa kwamba mimi ni Zuena, ni mwanamke ambaye nilipitia magumu, lakini leo nasimama. Nasimama vipi basi? Kwa misingi bora ambayo nimejiwekea. Najua kutunza pesa, naheshimu watu ambao wamenizidi, wakubwa na wadogo. Yes. Na ninafanya kazi pasipo kuchoka. Yes.
Kwenye maisha umepitia mambo mengi, yapo ambayo wengi jamii inajua. Ni kitu gani ambacho jamii haikijui kuhusiana na Shishi mpaka leo na ungetamani siku moja aweze kufahamu?
Jamii inatakiwa tu ijue kwamba ni Shishi ni bonge moja la mpambanaji. Yaani kama kuna watu wanajua kwa kidogo basi nataka waongeze maradufu. Kwamba mimi napenda kupambana afu sipendi kuletewa. Mimi napenda kutoka mwenyewe nipambane hela yangu, ndio maana sometimes nakuwa kama mwanaume. Na nataka kuwa na mtu pia anasema hili dem linapambana hili. Yaani mwanaume mwenyewe anasema bana salute. Upambanaji wangu mimi mwanaume afiki. Umeona? Kwa hiyo ndio iko hivyo. Yeah.
Ni aina gani ya marafiki hujawahi na hutotamani kukaa nayo hata siku moja?
Sipendi mwanamke ambaye hapendi kufanya kazi, ambaye hapendi maendeleo. Mimi napenda nione na mwanamke, napenda kuwa na rafiki ambaye anapenda maendeleo. Nimuone anishaone, niambie Shishi nataka kufanya hivi, kuna kitu nimekiona. Niko lazima hata nitoe hela yangu benki nimpe aendelee. Lakini sipendi rafiki ambaye anapenda majungu. I don't like it. Yeah.
Sawa, tumemfahamu Shishi kuanzia akiwa kwenye maigizo, tumemwona Shishi akiwa kwenye msanii kwa maana ya kuimba, tumemfahamu Shishi kama mjasiriamali na mfanyabiashara. Tumtaraji Shishi kumwona kwenye ulingo wa kisiasa hivi karibuni.
Yes. Tuombe Mungu, yote ni mipango ya Mungu tu. Hizo ni karma zake Mwenyezi Mungu, lakini napenda sana kuitumikia jamii yangu kwa ukubwa zaidi. Yeah.
Nafasi ipi unaitamani sana?
Nafasi yoyote nitakayojaliwa na Mungu, lakini napenda kuwa mbunge. Hata nikiwa kwanza napenda niwe mkuu wa wilaya. Alafu nikiwa mkuu wa wilaya nitaweza kuwafikia watu wangu zaidi kabla ya kuwa mbunge. Na kuwa mbunge ni cheo kikubwa kidogo. Kwa nataka nidili na watu wadogo hapa waweze kuelewa, wajifunze kupitia mimi. Yaani nataka niongee nao tit for tat. Nyumba tu nyumba. Ndio nataka hiyo. Magufuli rais wangu, mnyonge, mpenda watu. Mi bana sijasoma mheshimiwa rais wangu, nimeishia tu darasa la 7, lakini na akili na ninaweza kuwaongoza watu. Kama ataweza kunifikiria akanipa nafasi yoyote ya ukuu wa wilaya, mimi na haki ya Mungu tena na hapa simwangushi. Nitakuwa mkuu wa wilaya wa kwanza wa kike ambaye nimempa matumaini makubwa na kuwajali wananchi wake. Nifikishie ujumbe huko mheshimiwa rais.
Limefika. Sasa tukirudi hapo kwa ukuu wa wilaya, umezungumzia wakuu wa wilaya, lakini yupo pia mkuu wa wilaya ambaye anafanya vizuri sana na amekuwa Jokate.
Jokate.
Neno gani ambalo ungependa sana kumwelezea Jokate?
Mwambie. Mimi Jokate nampenda. Jokate ni rafiki yangu sana. Mapambano yake yote nayajua na tumepambana pamoja. Kwa hiyo Jokate nampenda the way ambavyo anafanya kazi bila kuchoka. Haki ya Mungu tena. Mara ya mwisho naenda Jokate huko kunaitwaje? Kule kwa hao wa kabila gani ya watu wa Zaramu wa Dar es Salaam huko. Kule kabisa kule. Ndo nilienda huko Jokate na mimi mbona nakuja sana huko Shishi kila siku. Kwa hiyo nikaona the way ambavyo anatumia nguvu nyingi sana kwa wananchi wake. Na hachoki, hajifikiri yeye, anafikiria jamii iweze kusogea kidogo. Kwa hiyo mimi napenda niwe kama Jokate. Jokate anapambana sana. Yaani naona kabisa. Kwa hata Mheshimiwa Rais akimuongezea nafasi, ampe nafasi nyingine ambayo anaweza kusaidia jamii sana sana. Yes.
Sawa. Kwenye ulingo wa siasa umesema unaitamani pia siasa, lakini kwenye kile ambacho unakitamani kuna watu ambao unawatizama kama sehemu ya dira kwenye upande huo. Kwa upande wa siasa, ni wanasiasa wapi ambao unashawishika na unawatizama kama sehemu ya dira yako wewe?
Hilo swali sijajipanga, siwezi kulijibu maana naweza kajibu mtu mwingine akakuchukia bure. Ikatokea kama alivyotokea alikuja kuapishwa na Mheshimiwa Rais. Akaanza akasoma maneno mazuri akamshinda machache tu. Yaani kwa kweli mimi inaniuma sana. Yaani watu waache uchawi jamani. Unaona mfanyie hivyo mtu babaya.
Tuzungumzie kidogo kwenye upande huo.
Sina cha kusema kuhusu hapa, siwezi.
Sawa, tuzungumzie kwenye upande huo. Tumeona pia umezungumzia ya kuhusiana na yule naibu waziri ambaye alikuwa ameteuliwa lakini akashindwa kula kiapo. Kila mtu amekuwa akizungumza kwa namna anavyolipokea lile tukio. Vipi kwa upande wako umelipokeaje na
Mimi kwa kweli nimesikitika sana. Nikaja kuangalia na familia, mke, watoto na mashangazi, wajomba. Yaani kapambana miaka yote ile nakuja padogo sana. Mimi ningekuwa naweza angepewa tu nafasi nyingine ya mwisho, sababu najua Mheshimiwa Rais na yule pale wanajua na kitambo, najua anajua uzoefu wake wa kazi. Vitu kama vile ilitokea tu kama bahati mbaya, tunasema labda tuseme kigugumizi. Unajua mambo ya kishirikina pia yapo.
unaamini kwenye ushirika?
Binadamu mimi naamini watu wanaroga. Kuna watu wakikupambana wanaroga. Watu wanaroga sana hizi. Kwa hiyo vitu vingine vya kawaida tu. Sema ndio hivyo sasa. Utafanyaje? Lakini mimi nimemwonea sana imani kiukweli. Yeah.
Kwa kuna uwezekano pia wali kaza
Walipiga boti kafanya nywe. Kila kienda anarudi. Jamhuri ya Muungano anarudi tena. Jamani vipi? Yaani sio vizuri, sio swala la kucheka lakini unajua. Lakini inaumiza by the way. Yeah. Can you imagine watoto wake kuwa wanaangalia kwa shauku kubwa. Mkeo alikuwa anaangalia kwa shauku kubwa. Inakuwaje? Ndio hivyo, bahati mbaya. Yeah.
chochote ungependa kumueleza, kumwombea?
Nampenda sana. Tunasema tena kwamba kuteleza si kuanguka. Mwenyezi Mungu huenda amempangia jambo nyingine zuri na jema. Mheshimiwa uliokuwa waziri unataka kuapishwa, nikupe tu pole na niseme ya kwamba usikate tamaa. Hiyo ni njia nyingine Mwenyezi Mungu anataka kuonyesha vitu vingine. Kwa hivyo simama tena, uendelee kupambania pale ambapo unapopaamini. One day yes, mambo yatakuwa mazuri. Mimi niko pamoja naye.